Urafiki wa taifa unaweza kujengwa kwa miaka mingi, lakini kuuvunja huhitaji siku moja tu. Kenya sasa iko kwenye mdomo wa kisima cha kihistoria. Hadhi yake kama mshirika mkuu asiye mwanachama wa NATO, maarufu kama Major Non-NATO Ally MNNA, iliyotolewa na Marekani kwa heshima na matumaini, sasa inaning'inia kwenye uzi mwembamba. Hatari ziko wazi. Endapo Marekani itafuta hadhi hii, Kenya haitapata tena misaada ya kijeshi, mafunzo ya hali ya juu, wala nafasi ya kuwa mshirika wa karibu wa teknolojia za kivita za kisasa. Hili si jambo la siasa tu, bali ni mustakabali wa usalama wa taifa.
So today we're launching what we're calling the Nairobi Washington Vision. This initiative is going to bring together international financial institutions and nations from all around the world to mobilize more resources for countries saddled with debt, to open more opportunities to the private sector financing, to promote transparent, sustainable, and affordable lending practices.
Kwa miaka mingi ushirikiano kati ya Nairobi na Washington umekuwa wa kimkakati. Marekani imekuwa ikifadhili mafunzo ya wanajeshi wa Kenya, ikitoa vifaa vya kisasa na hata kuruhusu Kenya kunufaika na mikataba ya ulinzi duniani. Lakini kwa Marekani wameonyesha wasiwasi wao kwamba Kenya inaegemea sana upande wa Uchina, jambo ambalo kwa bunge la Marekani ni ishara hatari inayohitaji hatua za haraka. Mnamo Mei mwaka jana, Marekani ilitangaza Kenya kuwa mshirika mkuu asiye wa NATO, hadhi ya juu inayotolewa kwa mataifa yasiyo wanachama wa NATO, lakini yanayoaminika kuwa washirika wa karibu wa kimkakati. Hii ilifungua mlango kwa Kenya kupata misaada ya kijeshi, teknolojia ya hali ya juu, mafunzo ya uwezekano wa kushiriki miradi ya pamoja na Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Lakini miezi michache tu baadaye, upepo wa ushirikiano ulianza kubadilika. Mjadala mkali ukaibuka na hali ya shaka ikazidi kushika kasi Washington baada ya Rais William Ruto kuelekeza macho mashariki mwa dunia nchini China.
Good afternoon, everyone. Please have a seat. I'm proud to announce we're working with Congress to designate Kenya a major non-NATO ally. That's a fulfillment of years of collaboration.
Tayari taarifa rasmi zimewasilishwa mbele ya wabunge wa Marekani zikitaka kutathmini upya hadhi ya Kenya kama mshirika wa kimkakati wa NATO. Ikiwa pendekezo hilo litapitishwa, Kenya inaweza kupokonywa hadhi yake ya MNNA, hatua ambayo haijawahi kutokea kwa taifa la Afrika Mashariki. Na hapo ndipo hofu inazidi kushika kasi. Je, hili litakuwa mwisho wa ukurasa wa ushirikiano wa karibu wa kijeshi kati ya Kenya na taifa lenye nguvu zaidi duniani? Je, Kenya itabaki na nafasi katika meza ya usalama wa dunia au itasukumwa pembeni katika enzi mpya ya mivutano ya kiusalama?
World order. That's not just alignment to China, it's allegiance. I submit for the record the text of that speech. I'm going to enter it in the record at the conclusion of the hearing that describes this. Relying on leaders who embrace Beijing so openly is an error. It's time to reassess our relationship with Kenya and others who forge tight bonds with China. And it isn't just an embracement of China, but also the, quote, new world.
Rais William Ruto akiwa safarini Beijing hakuficha msimamo wake. Katika jukwaa la kifahari la chuo kikuu cha Peking alitangaza kwamba Kenya na Uchina ni wabunifu wenza wa mpangilio mpya wa dunia, dunia yenye haki, ujumuishi na maendeleo.
Ladies and gentlemen, Kenya and China are not merely trade partners. We are co-architects of a new world order, one that is fair, inclusive, and sustainable. Let us measure our success not in GDP growth or trade volumes, but in how many lives we uplift, how many futures we secure, and how much dignity we restore.
Mbele ya viongozi wa Kichina alitangaza ushindi mkubwa.
Makubaliano ya kihistoria ya kuondolewa kwa ushuru wa bidhaa kuu za kilimo kutoka Kenya kwenda Uchina, chai, kahawa, parachichi na mazao mengine sasa yana soko kubwa zaidi barani Asia. Hili ni tumaini jipya kwa mkulima wa kijijini, lakini swali linasalia. Je, China inaweza kuchukua nafasi ya Marekani kwa taifa la Kenya? Kauli hiyo ilionekana kama mabadiliko ya msimamo wa Kenya, na Marekani haikusita kuonyesha wasiwasi wake. Seneta Jim Risch, kiongozi wa kamati ya mahusiano ya kigeni ya Seneti, alionya kuwa Kenya inaonekana kuwa karibu mno na China licha ya kuwa mshirika mkubwa wa Marekani. Hali hiyo ilisababisha pendekezo la marekebisho ya sheria ya matumizi za kijeshi ya Marekani ya mwaka wa 2026 likitaka kupitiwa upya kwa hadhi ya Kenya kama mshirika wa kimkakati.
Head on. But these efforts cannot be siloed. They must be part of a broad strategic effort to protect American interests in Africa while also protecting the U.S. taxpayers' pocketbook. Many African nations maintain troubling ties with China, including key national security partners. Just last month, President Ruto declared that Kenya, a major non-NATO ally, and China are co-architects of a new world order.
Kwa macho ya Marekani, hii si tu biashara, ni vita vya ushawishi, na katika vita hivi, kila safari ya kiserikali, kila tamko la kisiasa na kila mkataba wa kiuchumi ni silaha yenye uzito. Marekani inaona mkono wa China ukiingia Afrika kwa nguvu, na Kenya ikiwa mojawapo ya milango hiyo kupitia misaada ya miundombinu, teknolojia na sasa masoko. China imejikita kama mchezaji mkubwa barani Afrika, lakini tofauti ni kwamba China hailipi kwa silaha, inalipa kwa reli, barabara na masoko. Je, hilo linaweza kulinda mipaka ya Kenya? Kwa upande wa Rais William Ruto, yeye amesimama imara. Ameweka bayana kuwa anaongozwa na sera ya Kenya Kwanza, akisema hawezi kuruhusu taifa liongozwe kwa uoga wa kupoteza marafiki wa zamani ilhali lina nafasi ya kupata faida mpya. Katika hotuba yake ya hadhara, Rais William Ruto hakusita kueleza ukweli kwamba Kenya huuza chini ya 5% ya bidhaa zake kwa China licha ya kuagiza kwa wingi kutoka kwa taifa hilo la Mashariki. Kwa sauti ya msisitizo alieleza kuwa hali hiyo si ya haki. Hivyo basi, kwa upande wake, kufunguliwa kwa masoko ya China si tu ushindi wa kibiashara bali ni harakati ya kusawazisha usawa wa kiuchumi uliodumu kwa miaka mingi.
That we get into this market. Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Honestly, I mean, when I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China. Yet we are only exporting maybe 300 or 5%, according to Lee. That trade imbalance is serious.
Kwa upande mmoja, Marekani inafikiria kupunguza ushirikiano wa kiusalama na Kenya, huku ikitazama kwa wasiwasi namna taifa hilo linavyokumbatia biashara ya Mashariki. Kwa upande mwingine, rais wa Kenya anaamini kuwa usawa wa biashara ni jambo la lazima na kuwa utegemezi wa upande mmoja hauwezi kuendelea. Hali hii imeiweka Kenya katika mzozo wa kisiasa na kiuchumi wa kimataifa, ikilazimika kusawazisha diplomasia kati ya miamba wawili wa dunia, Marekani na Uchina. Lakini swali linalobaki ni hili: je, Kenya itaweza kucheza mchezo huu mgumu na ushawishi bila kuathiri usalama wake, heshima yake kimataifa au fursa za baadaye? Kwa sasa Kenya inatembea juu ya kamba nyembamba, mkono mmoja ukiwa umefungwa na Marekani, mwingine ukiwa unaegemea mashariki kwa China. Lakini kamba hii haitulii. Kwa kila hatua ya kibiashara inayochukuliwa na Beijing, kuna mdundo wa tahadhari unaopiga Washington. Kenya inajikuta katikati ya mivutano ya kimataifa.
Kama mtoto aliyevutwa kati ya wazazi wawili wenye mwelekeo tofauti. Swali si kama itaanguka, bali itaangukia upande gani? Katika dunia ambapo silaha zimebadilishwa kuwa mikataba ya biashara na risasi zimegeuzwa kuwa visa za teknolojia, Kenya inacheza mchezo wa werevu mkubwa, lakini mchezo huu ni wa hatari. Moja ya hatua zisizopimwa vyema inaweza kugharimu taifa usalama wake, heshima yake kimataifa au nafasi yake katika meza ya maamuzi ya dunia. Historia inashuhudia na macho ya Waafrika wote yanaitazama Kenya ikiwa kama mfano wa jinsi taifa linaweza kupambana kati ya nguvu mbili kubwa bila kupoteza utu wake wala malengo yake. Mimi ni Kasim Hamisi.